Yes, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa michezo popote pale ulipo, lakini pia mwanafamilia wa Goja Media, tunakuja tena, tunakurudia kwa mara nyingine tena tukikuletea zile habari na updates zote ambazo zina pick up na kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Yes. Nimekuwa nikiwaletea habari mbalimbali za usajili, tetesi mbalimbali za usajili kunako ligi yetu ya Tanzania, lakini pia kunako vilabu vyetu vya Simba pamoja na Yanga. Sasa kuna huu usajili ambao bado ulikuwa haujatambulishwa rasmi au haujatambulika kwamba unaenda sehemu gani au upo sehemu gani. Percy Muzi Tau, mchezaji huyu wa taifa wa South Africa, lakini gwiji wa mpira huyu, gwiji ambaye ameacha historia kubwa katika klabu ya Al Ahly ya pale nchini Misri kabla hajatimkia kule nchini Vietnam ambako alijiunga na klabu, baadaye akaitumikia kwa miezi 3, baadaye akawa ameachana na klabu hiyo. Sasa kiongozi ama afisa habari wa Simba Ahmed Ally ameitolea ufafanuzi au ameutolea ufafanuzi usajili huu leo asubuhi akielezea namna ambavyo Percy Tau alipata ugumu kumalizana na ile klabu yake ya zamani ili kutoka kule kujiunga na klabu ya Simba. Nikukumbushe tu ndugu mtazamaji na mfuatiliaji kwamba Simba tayari walishamalizana na Percy Tau, yani walishamalizana naye, kilichobakia ni Percy Tau kutua Msimbazi, na taarifa zote zinaeleza kwamba Percy Tau tayari ni mchezaji wa Simba, lakini kumekuwepo na maswali mengi sana kama ni mchezaji wa Simba mbona bado hajajiunga na klabu na dirisha la usajili limeshafungwa, itakuwaje? Lakini kwa taratibu ambazo zilikuwepo na kwa ugumu ambao alipata Percy Tau kumalizana na timu yake ya zamani, ndio ugumu ambao umesababisha yeye asifike hapa Tanzania kwa muda mwafaka kujiunga na klabu yake mpya ya Simba mpaka imepelekea hadi dirisha la usajili limefungwa. Lakini kwa taarifa ambazo tuko nazo ni kwamba soon, kwa taarifa ambazo afisa habari wa Simba amechapisha leo kwenye mtandao wake wa kijamii ni kwamba soon atakuwepo hapa nchini Tanzania, atajiunga na klabu yake ya Simba, lakini atasubiri, itabidi asubiri utaratibu wa dirisha dogo la usajili ndo aweze kuingizwa moja kwa moja kwenye mfumo, kwa sababu sasa hivi dirisha limeshafungwa, hakuna namna nyingine ambayo anaweza kutumia. Kwa hiyo atakuwepo katika kikosi cha Simba, lakini hatatambulika kama mchezaji kwa maana ya FIFA na CAF haitamtambua. Kwa hiyo ataweza kushiriki mashindano kama mechi za kirafiki na mechi nyingine, lakini mechi special ambazo zinatambulika na CAF na FIFA hatoweza kushiriki kwa kipindi hichi ambacho atakuwepo Simba kabla ya dirisha dogo la usajili ili kuingizwa kwenye mfumo moja kwa moja. Kwa hiyo kumradhi, niko na kikohozi ni noma sana. Kwa hiyo hiyo ndo habari kubwa ambayo imetufikia na sisi tukaona kama kawaida yetu tukipata habari kubwa ni kushare na wewe ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, ndugu mwanafamilia wa Goja Media, ni kwamba Percy Muzi Tau tayari ni mwana Simba, lakini bado hajaingizwa kwenye mfumo wa kikosi cha Simba. Kwa hiyo pengine tutegemee kumuona akiingia kwenye kikosi moja kwa moja katika dirisha dogo la usajili ambalo litakuja au linakuja baada ya mzunguko wa kwanza kuwa umekamilika wa ligi kuu ya NBC Premier League. So habari kubwa ni hiyo. Kuna watu ambao hawamfahamu Percy Tau. Percy Tau ni mchezaji wa taifa wa South Africa, Afrika ya Kusini, Bafana Bafana. Ni mchezaji mwenye umri wa miaka 32. Ni mchezaji ambaye amewahi kuandika historia, amewahi kuandika rekodi akiwa na Al Ahly ya kule nchini Misri. Nafikiri wengi wanamjua, Watanzania wengi tumemjua akiichezea Al Ahly baada ya kuja hapa mara kadhaa kucheza na vilabu vya Simba pamoja na Yanga. Ndio Watanzania wengi tumemfahamu, lakini historia yake ndani ya kikosi cha Al Ahly inatisha sana. Ni mchezaji ambaye amedumu kwa muda mrefu, lakini pia kwa mafanikio makubwa sana katika kikosi kile cha Al Ahly. Na ikumbukwe kwamba kupata nafasi katika kikosi cha Al Ahly sio mchezo.
Inatakiwa uwe na kitu ndani yako, inatakiwa uwe na kipaji cha kutosha, kwa sababu wale Waarabu ni watu ambao wana ubinafsi sana. Kwa hiyo kuingia katika kikosi cha Al Ahly na ukachukua namba moja kwa moja ukajimilikisha na ukafanya makubwa, sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana ambalo amewahi kulifanya Percy Muzi Tau. Lakini raundi hii Watanzania tunasubiri kuona akija kufanya tena katika ligi kuu ya NBC Premier League. Mimi sina la ziada, nikukumbushe tu kwamba hakikisha umesubscribe ili uweze kupata kila updates zote ambazo tunakuandalia na kukuletea hapa muda wowote, saa yoyote na dakika yoyote. Mimi sina la ziada, nikutakie wakati mwema, lakini pia tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.